Hi guys, I hope mlishinda salama. Karibuni sana kwa episode ya Neema ya kesho. Tutapata Karen amechukua simu anapigia Eddie. Anamuuliza, ala, umekuwa nani wewe? Napata karibu uniangushie simu juu ya hizo missed calls zako. Haya, ongea, unatakaje? Eddie na yeye ako zile za, aha, wewe niambie ulikuwa unafanya nini kwa club yangu? Akamwambia, haya, wewe ulikuwa unafungua klabu uzie kina nani? Siwezi enda kujibamba, am I not a customer please? Anaanza kumuuliza, ulikuwa unafanya nini na msichana wangu? Karen akamwambia, acha nikuambie, mi hatujaanzana na Jojo wako sahi, hii ni story ya kitambo. We've been talking each and every time. Na yeye Eddie anamuuliza, haya, how much do you want? Unataka nini kutoka kwa maisha yangu? Karen akamuuliza, please, uliniona kama nakaa mtu ako na ana nini, ako desperate for money, my friend. Na kutumia pin ukuje hapo ndio ujue kuna nini. Eddie anamwambia, haya, itume na kuja sasa hivi. Tunapata ule mistress wa Solomon na yeye amejifunika funika ni kama ni kutoroka ametoroka. And then tunapata anaongea na nani? Tunapata anaongea na ule uncle ya Kate. Kuongea na yeye anaanza kumwambia ati kwani kuna shida, mbona umejifunika funika hivi? Huyu dem akamshow akiongea haraka tujue vile tutafanya, ataanza kunipigia pigia saa hii, si unajua brother yako vile anakuanga, sitaki anione kama nimetoka like nimeenda mbali. Then tunamsikia akimwambia sawa, kuna nani Kate wanasema ati wana try kutafuta nyumba leo. However much mi naona ikiwa risky. Huyu dem akamwambia si kuna ile apartment Solomon alinibaia, they can use that for the time being na watafute documents tu na uzuri. Uncle yake akamwambia, huyo uncle ya Kate akamwambia hapana, it's very risky, aje sasa? Akamwambia Solomon is always busy and then nitamkeep busy hataenda huko. Sawa, tunapata Neema wana have breakfast na familia yote iko hapo isipokuwa Jojo. Then wakiwa tu hapo Jojo anakuja. Amani na yeye hasahau, anamwanza Jojo, acha nikwambie, wakati unataka kwenda kuoga, please ukuwe unaniuliza kwanza ama naenda kuoga ama ni wewe, ndio tujue ni nani ataanza. Jojo na yeye akamwambia please, hebu niache. We'd rather have a timetable ndio tujue ni nani atakuwa anaenda wa kwanza na ni nani wa mwisho, instead ya wewe kuliko mtu kama wewe useless unaenda kukaa bafu, unaenda huko kuchill instead ya kuoga. Mark akanyamaza akasema, I think I have a suggestion. Jojo, kwa nini usitumiange bafu yangu? Hey, Jojo na yeye ni nani? Anamwambia, please, I'd rather go to my dad's place. Na yeye Neema ni nani? Kila mtu amenyamaza tu hapo. Naye Neema ni nani? Anamwambia, haya, unaongelea babako. Haya, toka uende. Hakuna mtu amekuzuia kwenda huko. He? Jojo anaona hakuna mtu ako na time ya kumtolerate. Tunatoka hapo, tunaona Mark amepigiwa na uncle ya Kate. Amemwelezea about hiyo apartment ya nani? Hiyo apartment ya huyo mistress wa Solomon. Like, ameamua huko ndiko sasa watahamia, sawa. Wanapangana na anaambiwa huyo ni msee mpoa, wanaweza mtrust and all that, sawa. Then tunapata Neema akiuliza Kate if ameeka hiyo birth notification vizuri kwa sababu itahitajika ya Hope. Anamwambia iko sawa, kila kitu iko sawa, documents zangu ziko ready and all that. Amani amemaliza kwa breakfast, anaambia Jojo, Jojo, siende unini, siende uchange, ukuje nikudrop shule. Jojo ako zile za no, I'm okay. I just use a taxi or whatever. Amani anamwambia, listen, are you afraid of bikes? I mean, itakuwa ni kusave some time na kusave on money pia. Why don't you just go and dress up and come? Jojo anamwambia, no, I'm not afraid of bikes. Anyway, let me go change, I'm coming. Yani ako na attitude, yani wako tu na drama mingi ye pamoja na Amani. Tunapata Eddie ameshafika kwa Karen. Akiwa tu hapo Neema before waende hizo story ya kuhamisha kina Kate, akaambia Mark ati kwa sababu Babji feel poa atapigia Mark aende Ian. So atapigia Eddie. So Eddie ashapigiwa na akaalatiwa aende Ian na akasema sawa atamdrop atamwendea amdrop baadaye eti wata have lunch somewhere or something. Karen sasa ndio huyu anaanza kujieleza.
Eddie anamuuliza, aha, niambie ni nini umeniitia, unataka how much? Karen anamwambia, please, nimekuambia mi sihitaji pesa yako. Ukiniangalia hivi nakaa msee ako na shida. Eddie anamwambia, haya, niambie basi ni nini umeniitia. So anaanza kumwelezea hiyo story ya vile alienda therapy na part of healing hiyo ya mwisho ilikuwa ya kufanya nini, ya kuonana na Eddie one on one. Anamwambia okay, ni sawa, tumeonana and I'm really sorry for all that I did to you and all that. Na yeye Eddie anamwambia I'm also sorry for all the pain I caused you. Na story inaishia hapo. Eddie anaenda. Tunapata sasa huu mistress ashawaleta, amewaonyesha nyumba na Neema akamwambia wow, God akubless sana and may he do you good. Huyu dem ako zile za asanti sana. Mimi there's no way naweza kaa tu hapo nione Kate akiumia whereas I have an option. Ni vile mimi sahi mi nategemea Solomon, so there's no way naweza mback out like nijifanye simsupport. Neema anamwambia just wish that one day utakuwa na uwezo wa kutotegemeanga mwanaume yoyote kila at any time he. Huyu dem anamwambia amen, asanteni, mi bora Kate na familia yake waende majuu, I will be so happy na nitakuwa relieved. Otherwise acheni niende before Solomon aanze kunipigia pigia masimu. Sawa, na anaenda. Neema wanabaki wakisema vile hiyo nyumba ni supuu na vile ni kubwa bla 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 and all that. He, wanafurahia na wanaenda na huko. Katoto kao kashaanza kukua kakubwa ndio kale. Hey, Jesu. Tunatoka hapo tunaona ni class ya ni lecture, ni class ya photography. Si Jojo ndio kosa anafanya we guys, you are not ready. Tunasikia hawa mastude wakisema vile hawataki lecturer mwenyewe akuje, wanataka assistant. Assistant ni nani? Amani. Jojo alimuona akasikia kuambia dunia imeze. We, Amani anaingia. I'm Joseph Amani and I'll be the assistant lecturer when he's not Mr. Kinyua. So when he's not around, I'll be doing the learning. We get to it. Then tunapata Duncan anaongea na ile kampuni ya insurance akiwaongelesha vile atawasue, ati hata kama ni kukoniwa basi alikoniwa na jina ya kampuni yao, kwa hivyo bado atawasue. Story mob. Then akiwa hapo ofisa anaingia, polisi yani anaknock na anaingia. Duncan anamwambia la, ati wewe ndio Duncan? Eh, ni mimi. Aha, mi sina shida yoyote na mtu, ni nini inaendelea? Anaambiwa hiyo atajulia mbele, lakini for now amfuate waende. Akiwa tu hapo Sharon alikuwa anamcall, hata hakumake kushika hiyo call. Yeye anaweka simu zake kwa mfuko na anaenda. Amani ndio huyo ashaanza lecture zake, ndio huyo sasa hakuna kitu ingine imebaki. Hey, wanaongea hapo nini nini, akiwauliza maswali na klasi na after wamejibujibu amewafunza, klasi inaisha. Tunapata sasa wameonana na Jojo, anaanza kumuuliza really, what was that, mbona hukuniambia? Amani akamwambia la, nikuambie na hujawahi niuliza, how is that going to be possible? Anyway, mi niache tu. Anamwambia come, come nikushow kitu. Na Amani anatoka nje, anaambia Jojo amfuate nje, aende akamuonyeshe kitu. Jojo si finally anaenda, anamwambia nimekuja. Anamwambia shika, shika hii kamera. Jojo anaichukua, anaanza kumwambia show me, show me ati nini, amchukulie picha ya sadness, ingine ya freedom, ingine ya love, yani story picha mob, like ni kama test anamfanyia we. Wakiwa tu hapo Jaden na yeye ndio huyo, si wako campus moja, Jaden na yeye ndio huyo we. Acha waanze nini, waanze tu kuangaliana hapo na Amani, yeye anawaondokea. Sharon na yeye after kuona Duncan hashiki simu inabidi ajipeleke kwa ofisi, anapata kumefungwa we, anampigia, kumbe anaambiwa ako police station. Alimwambia tu wa ngoja anakuja tu sahi sahi, na anatoka anakimbia kwenda na huko station. Tunapata nani? Tunapata anaitwaje? Tunapata anaitwa Jaden na Jojo ni kuongea wanaongea hapo. Anaulizwa na Jaden, yani wewe babe, huoni huyu msee hukutaka?
Jojo anamwambia there's nothing that he can do. Furthermore, I have a ring and above all we are a family. Then sasa Jaden ako zile za family. Kwa hivyo usha accept fate ya mamako na Mark. Jojo ako zile za no, it's just that we stay in the same house, so it's his dad's house, so there's nothing that I can do. Jaden anamwambia okay, ni sawa, inaeleweka. Mimi class yangu ita take 2 hours, uko na class ingine? Anamwambia hapana. Sawa basi, you can go home. Anamwambia hapana, I'll just chill around as I read. Jaden ndio huyo anaelekea na huko classes, side ya classes zao. Akiwa hapo anapatana na Amani, anamkazia macho, anamwangalia. Amani na yeye ni kuongea alikuwa anaongea na mamake. So mamake anaanza, of course anamuuliza story za Mark. Anamwambia saa hii vile anamuonyesha love and care. So madhake anamuuliza sasa una plan aje? Anamwambia mimi so saa hii let's just give it some time and then nitaamua kama nitakaa huku forever ama vile kutaenda. And then mamake nikaa anamwambia ati anakuja. So Amani anamuuliza haya unakuja lini? So si hatukusikia hiyo conversation, like Rachel hatukusikia chenye anajibu. We Sharon na yeye ndio huyu masaibu, I think ashatoka station, so ni kukuja amekuja home. Anaanza kusema ati ni kama wamewekewa juju, kuna mtu hawafurahi wakiprosper. Nani anaitwaje? Isabel anamwambia usiongee hivyo, vitu zingine zina happeningi na zingine hazikuangi eti ni nia mbaya ama nini, kila kitu ina happeningi na reason. Anasema hapana, hii yetu sasa imekuwa too much. Juu hii ni nini? Juu ni watu wa hivyo na mimi already nawajua. Wacha nikuambie, wao wako tu na kagari kamoja, sisi wanaona tuko na saba. Wakaanza kusikia hivyo wakatuendea we. Isabel akamwambia hapana, usiongelelee Neema hivyo. Umesahau Neema alikusaidia even at your lowest wakati ulikuwa mgonjwa hospitali. Mbona unachukianga hivi Neema? Hivyo ndivyo Shosha alimuuliza Isabel we. Lakini mi guys naona kaa kichwa ya Sharon inaanza kurudi sawa juu haezi ongelelea tu Neema hivyo out of nothing. Si mnakumbukanga hadi before akuwe mgonjwa vile alikuwa anachukia Neema, stori za kampuni vile alifutishanga Neema, ilikuwa tu story mob. So nikaa akili yake inaanza kurudi, tutajua tu as time goes by guys. Kuna itini episode imeisha.